Naam, bwana, moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava na industry nzima kwa ujumla anafahamika kwa jina la Haja the Incredible. Huyu ni mtangazaji pale Bongo FM. Sasa yeye amekuja kuzungumza kuhusiana na general knowledge kuhusiana na mambo ya kulinda brand, mambo ya waandishi wa habari, kuzungumza na vijana au wasanii, mambo ya wasanii pia kuto kujichukulia poa pale wanapoamua kufanya interview na vyombo vya habari na vitu vingine kama hivyo. So basically ni kwamba ametoa funzo hili kwa vijana ambao wanachipukia hususan kama vile Dogo Pateni na Sergeant, na hii ni kutokana na kile ambacho kimetokea hivi karibuni katika media ya Mjini FM ambapo Dogo Pateni alienda pale kufanyiwa interview, na katika ile interview ambayo alienda kufanyiwa Dogo Pateni, basi moja kwa moja kuna vitu ambavyo alivizungumza au aliambiwa ambavyo watu hawakupendezwa. Yaani kuna maneno ambayo aliambiwa na wale waandishi wa habari pale kwamba hana hata Krismasi tano kwenye game, analeta dharau na vitu vingine kama hivyo, baada ya yeye kugoma au kukataa au kusema tu kistaarabu kwamba siwezi kuzungumzia kuhusiana na hilo, baada ya kuulizwa swali kuhusiana na mambo ya shule. Na pale alienda kwa ajili ya kupromoti au kuintroduce kazi yake mpya ambayo ameitoa hivi karibuni. So Haja amekuja kuyazungumza haya hapa, nataka umsikilize hapa.
So leo ninakupa knowledge ya kawaida kabisa kwenye maisha, kwa msanii na hata wewe ambao unatamani kufika mbali, kufanikiwa kwenye maisha haya. Sio mbaya kuwa na misimamo, sio mbaya kuwa na confidence, tena overconfidence iliyopitiliza, watu wajue kwamba huyu jamaa anajiamini. Sio mbaya kuonesha misimamo kwenye eneo fulani, kwamba mimi bwana, mimi kwenye hiki mpaka wangu ni huu, hapa sivuki, hapa sipiti, tumeishia hapa. Sio mbaya kuvimba kuna wakati, yani kwamba mimi bwana ndo Dogo Paten, ni Dogo Sergeant, au sio? Wewe uniambii chochote, we nani unanisogelea hapa sasa hivi? Ruhusa kakupa nani? Inabidi iwe hivyo kuna wakati. Muziki ni sanaa. Sanaa kuna wakati inalai kwenye maigizo. Hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja, kujiamini, hiyo confidence, misimamo, uvimbaji, kulinda brand yako, thamani yako, vinatumiwa na watu wenye akili na vipo kwa watu wenye akili, lakini wenye akili zaidi wanajua effectively sehemu gani pa kuvitumia. Huwa havitumiki kila sehemu hivi. Ukionyesha msimamo kwenye kila sehemu, kuvimba kila sehemu, unapotea, na kama hujatoka bado hautotoka. Trust me. Jua kuchanga karata zako. Kuna sehemu utatumia A, kuna sehemu utatumia B, kuna sehemu utatumia C, kwa sababu maisha yanahitaji fomula zote na utambue ni kwa wakati gani. Mimi nimefuatilia interview kadhaa za Dogo Paten baada ya hili sakata kutokea. Nimegundua baadhi ya vitu na namshauri aanzie hapo mwanzo alipoongea. Tanzania naizungumza kwa sababu ndo eneo ambalo nimeliishi nalijua. Watu wanatafasiri tofauti unapoonesha msimamo, overconfidence, hiyo kujiamini kwa kupitiliza. Haiwi tena yule mtu ana akili, huwa inabadilika kuwa huyu kijana ni jeuri, huyu mtu ni mvimbaji. Ukiwa msanii unaanza mziki, jitahidi sana kupunguza hizo notion za watu. Huyu anakuzungumza negative, yule atazungumza negative. Jitahidi kuondoa hizo. Wapo wasanii wengi sana ambao leo tunawaona wakubwa kwenye mziki walitumia namna ya kupretend heshima ili kupata sympathy kwa watu na watu wawasapoti. Nilifanya interview na Adam Chovu siku moja, nilimuuliza kuhusu Diamond, akasema Diamond moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa ni kutumia sympathy, kutafuta huruma kwa watu, na sio yeye tu, washafanya wasanii wengi kidogo. Watu wengi wanataka ile kumwonea mtu huruma kwamba bana, unajua mimi kule nilitoka huku wakafanya hivi hivi, unapata support ya watu. Ukionyesha ujuaji mwingi watu wanakukataa. Yani Hiyo ndo nature, inazungumza nature ya watu ambao sisi tunaishi tuliopo. Ukisema uikatae it's okay, lakini ndo tupo hivyo. Kwa hiyo kuna namna Dogo Paten anapaswa kupata msasa kwa watu wake wa karibu. Shamsikia anahojiwa kuhusu Zuchu, namna ambavyo amemsaidia. Majibu yake yuko sahihi, hajakosea, lakini anatengeneza notion kwenye kichwa cha watu kwamba bwana, Zuchu namna yoyote aliyokupiga tafu ndo anaambulia majibu haya. Usitengeneze notion, haupungukiwi kitu kupretend kuwa una heshima. Mimi Diamond, Harmonize na mtu kama Chino ambao nawafahamu, nadhani ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakawa wanaongoza kulitumia neno bro kwa hata watu ambao wamewazidi umri. Bro bwana, shukrani bwana, ngoma yangu hiyo bwana, icheze bwana. Tazama interview nyingi za Diamond wakati anaanza, ana pretend, sio kwamba ndo anaheshima kiasi kile jamani, inawezekana isiwe hivyo. Mimi nilishakutana na okay, nishakutana na msanii mkubwa tu huko nje, kulikuwa na makelele mengi ya, yule anavimba, yule anavimba, angalia kwenye mitandao yake. E bwana, siku mimi nakutana naye ofisini kwake, ndo alikuwa mtu wa kwanza ya kunisalimia mimi. Brother, nakuaje? Karibu bwana ofisini. Nikaondoka mimi kuwa balozi wa hiki ambacho ninyi mnazungumza huko nje sio kweli. Yule jamaa havimbi, inategemea umekutana naye sehemu gani. Kwa hiyo the same to Dogo Paten, sehemu ambayo yupo sasa hivi anahitaji watu zaidi, anatakiwa atengeneze royal fan base ambao watamsupport. Hapaswi kutengeneza notion ya hiki ambacho hivyo ambavyo vinaendelea. Inawezekana sahihi kutozungumza maisha yake private, inawezekana ikawa sahihi, lakini je, kweli ulikuwa wakati sahihi ya yeye kujibu vile? Right thing in right place, kitu sahihi kwa wakati sahihi. Inawezekana kweli utaratibu wa interview upo hivyo. Leo hii ishu ya Bushoke tunaichukulia kawaida kwa sababu Bushoke tayari ameshaota mizizi, amesustain, yuko pale. Hata muongelee kwenye engo hiyo haimpunguzii wala haimsaidii. Je, kwa Dogo Paten ina afya? Sio mbaya kupretend heshima. Dogo Sergeant amefanikiwa kwenye hilo eneo. Sikia sauti yake, body language, unyenyekevu ambao anautoa. Inawezekana Dogo Sergeant siku akawa ana watu wakamsupport zaidi kwa sababu tu ya aina ya maongezi, wakamsupport zaidi kwa sababu tu ya aina ya maongezi, aina ya kubehave na vitu kama hivyo. Sometimes hata hii miili sisi inaongea, kuna kitu kinaitwa body language. Bro, kama bado haujashika hatamu kwenye eneo lolote, usiweke misimamo mbele, usiweke kujiamini sana mbele. Nimeshakutana na wasanii wengi tu wakubwa wengi, kuna sehemu ukiingia brother, uamini kama ndo huyu hapa anatusumbua kwenye mitandao ya kijamii, anafyata hivi mdogo bro, akitoka pale akishatoka nje ya geti utamwambia nini? Anavimba. That's why nimesema lazima ujue kutumia hivi vitu kwenye maeneo husika. Good afternoon.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Haja the Incredible. Ukiwa kama mdau na wewe tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.